Samahani, wewe ndo mama mwenye nyumba? Nimeagizwa hapa. Ndiyo, mimi mama mwenye nyumba. Umeagizwa na nani? Na umeagizwa kuja kufanya nini? Nimeagizwa na mume wako, Mzee Kisesa. Ameniambia kwamba nije hapa utanipa maelekezo yote kuhusiana na kazi ambazo ninazotakiwa kufanya. Amenifanyia interview na akaniona kwamba mimi nafaa kuweza kuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndo maana niko hapa. Unasema nini msichana? Umeagizwa na mume wangu kuja kufanya kazi nyumbani kwangu? Wewe umekuja kufanya kazi? Mbona haujakaa kama mtu ambaye amekuja kufanya kazi? Eh? Kwa hayo mavazi uliovaa unafikiri unaweza kufanya kazi kwangu? Hapana. Rudi nenda kamwambie Kisesa sikuhitaji katika nyumba yangu kama mfanyakazi. Anitafutie mfanyakazi. Sikumtuma fashion designer mimi ndani ya nyumba yangu. Tafadhali. Mami, kuna kitu kimoja uelewi. Mimi Kiberiti Ngoma kwa majina yangu, kwa sababu hujaniuliza majina, ndivyo ninavyovaa. Napenda kupendeza na kuonekana nikiwa nadhifu. Na yeye alikuwa anahitaji mtu ambaye yuko nadhifu ili aweze kuja kufanya kazi nzuri nyumbani kwake. Mami, usininyime hii kazi. Kiukweli nahitaji sana hii kazi kwa sababu angalau itaweza kunibusti maisha yangu. Usinione hivi, hapo mwanzoni nilikuwa na kazi. Na hiyo kazi iliisha tu katika mazingira ya kutatanisha. Na ndio maana sasa hivi natafuta chochote kile cha kuniweka mjini. Mimi sikunyimi kazi, lakini kwa kweli mimi nakuona kabisa wewe sio mfanyakazi. Tusije tukasumbuana bure. Naenda kamwambie Kisesa kwamba wewe hunifai hapa nyumbani. Aache masiara, nitafutie mfanyakazi wa kweli. Eh? Unaonekana kabisa ni msumbufu. Ni kazi gani mimi nitakayokupatia wewe? Unaonekana mji unaujua vizuri. Ni kazi gani utakayofanya wewe? Kwa unadhifu wa kuvaa vimini? Yaani siku ya kwanza unakuja kufanya kazi za ndani unavaa vimini? Hapana msichana. Naomba uondoke, usinipotezee muda. Nina sehemu ambayo unatakiwa kuwepo. Hebu wapeleke upumbavu wao huko. Fanya kazi wa Kisesa au mke mwenzangu huyu. Mavazi hayo, anaonekana ni mwanamke mwenye wivu. Hata hivyo asingeweza kunipatia kazi. Ngoja nimrudishie majibu mume wake. Mwanamke anayeshindwa kuweza kulea watoto wake vizuri. Watoto wanaanza kurukaruka na kutangatanga kama vijambazi vidogo. Hivi mtoto wako unakuja kunitishia na kisu, na we mama yake huna kitu chochote cha kufanya. Kidogo niweze kujikojolea kwa sababu ya mtoto wako, vitu ambavyo anavyovifanya. Na wewe umeketi hapa unaona kila kitu ni sawa. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Ni mama wa namna gani? Kama wale watoto wamekushinda, pelekea polisi waweze kuwalea, kwa sababu unaonekana wewe huwezi kulea familia yako mwenyewe, na ndio maana mume wako ulimuua. Wewe ambaye umeweza kuwalea wakwako, mbona siwaoni kama kuna mahali popote wamefika? Kwani unapenda kutukana wanawake wenzio? Ni kwa sababu sisi tulijaliwa watoto wa kike na wewe ukajaliwa wa kiume wapumbavu. Mimi na wewe basi tunaweza kusema sio mama bora kwa watoto wetu, kwa sababu wote wamepotea njia. Niseme hivyo. Kila wakati ukinikuta barabarani wewe ni kuniongelesha tu vibaya, kama vile mimi ndo naye watuma hao watoto wafanye wanayoyafanya. Unaongea kama mtu mwenye busara, lakini ni mjinga tu kama walivyokuwa watoto wako. Watoto ambao wamelelewa na mwanamke peke yake wasiokuwa na adabu. Umeshaona watoto wangu wakiwa wanakimbiza mtu na kisu, tena mtu mzima? He? Umewaona wapi? Umeshasikia Marko wangu amemkimbiza mtu na kisu? Na ndio maana mtoto wako kila wakati anang'ang'ania kuwa na Marko. Hawezi kukaa na kutulia akimfikiria Marko, hawezi hata kufunga miguu yake. Ni kuja kuipararua tu, kuipararua kwa Marko. Leo nitakuvumilia kwa sababu wewe ni mwanamke mjinga. Mama aliyekamilika hawezi kukaa na kumtolea mama mwenzake maneno machafu kiasi hicho. Ni kitu kibaya ambacho nakubali Mage amekifanya, kuweza kukukimbiza na kisu, lakini ni kitu kingine kibaya zaidi ambacho umekifanya cha kuweza kumtoa binti yangu ujauzito. Hicho ni kitu kibaya sana na utajutia katika maisha yako. Hata kama ulikuwa utaki huyo mtoto, usingeua. Angalia mtu ambaye ananifundisha somo wakati yeye mwenyewe aliua bwana wake akabaki na vitoto vinarukaruka huko baada ya kwenda kulala huko sijui na wanaume gani akazaa. Tatizo lako Mama Marko, hujui kutumia akili. Hujui kutumia akili hata kidogo. Na kama unafikiri mimi Aurelia nitakasirika eti kwa maneno unayoyasema, siwezi kukasirika kwa sababu bwana wangu mimi alikufa kwa maradhi.
Wewe ambaye bwana yako yupo na bado uko unahangaika, tusemeje sasa? Usije ukaniletee ujinga bwana. Niambie. Kiukweli nilikuwa nakupigia simu lakini wadogo zako sijui kama walikuwa wanakuambia. Kwa hiyo Mia, umeamua kabisa kumsamehe yule mwanamke kwa kitendo alichokifanya. Hivi yule mama amekosa aibu kabisa. Amewezaje kutoa mimba ya mtoto wake? Marco mwenyewe anamuona ni yule. Angalau angekuwepo na mjukuu. Hivi yule mama anajua furaha ya mjukuu? Mama yangu kila wakati anatamani aweze kupata wajukuu, angalau waweze kufurahia. Wengine wanapata, wamama ndo wanang'ang'ania kwenda kutoa. Umepanga nini dhidi ya Marco na mama yake? Eh? Kwa sababu usije ukaniambia yani unawaacha waende tu hivi. Swala la msamaha kwangu Madina, hilo halipo. Lakini sitaki kumweleza mtu yoyote kitu gani ambacho ninachotaka kukifanya kwa ule mama. Atajuta kuweza kukitoa kiumbe katika tumbo langu. Ataniona mimi ni mbaya katika maisha yake yote. Yule mama hakuna kitu kingine ambacho mimi nimemfanyia zaidi ya kumheshimu yeye pamoja na huyo mtoto wake. Marco hajawahi kunipa hata ndururu moja, hata senti 5, shilingi 5 iliyotobolewa hajawahi kunipa. Yule mama ananiletea ujinga mimi. Lakini unakijua hiki kijiji, ukifanya makosa kidogo, ndugu yangu, mwenyekiti wa kijiji atakuja milangoni kwenu kama alivyokuja kwa mdogo wako. Nasikia Mage ana kesi tena ya kumkimbiza yule mama na kisu. Mia, usije ukajiingiza katika tatizo la yule mdogo wako kichaa, kwa sababu yule mdogo wako kichaa, maisha atakayofuatia ni yeye kufungwa gerezani. Unawezaje kumkimbiza mtu mzima na kesi na kisu? Hicho ni kitu cha ajabu. Huyo mwenyekiti wa kijiji wala mimi anitishii. Madina, nakujua vizuri wewe ndo mtapakaza umbea hapa mtaani. He? Jamani, mimi tena natapakaza umbea? Nikatapakaza wapi jamani? Hapana, nimtapakazie nani? Mia, utakuwa labda usiwasikilize kina Mage. Hakuna mtu yoyote ambaye nimemwambia kitu chochote. Ni wewe ndio. Najua kila kitu ambacho umekuwa ukikisema. Nilikuwa nakwambia na kukuamini kama rafiki yangu, lakini kumbe wewe sio rafiki. Lakini leo sijaja kwa sababu yako. Nataka unifikishie habari, kwa sababu wewe ni mwanahabari wa kujitegemea. Ninakuja kwa ajili ya yule mama, na masuala ya familia yangu achana nayo. Masuala ya Mage, Mira, mama yangu, hayo hayakuhusu. Ile ni familia yangu mimi, kama ilivyo hiyo ya kwako. Ah, jamani, kwani mimi tena nina makosa? Mbona nashindwa kuelewa kosa langu? Nahukumika jamani mimi. Nawezaje kumtangaza rafiki yangu? Nisamehe, itakuwa tu niliteleza nikamwadisia mama. Si unajua mama pale kibandani kwake, na yeye akahadisia watu wengine. Ndo maana nimekwambia na hili ili uweze kulifikisha vizuri. Mimi msamaha haupo, lazima nilipe kisasi.
Mpenzi wangu, sasa hivi si umenisamehe? Tunaweza kuendelea na mahusiano yetu kama zamani, na gari pia naweza kuondoka nalo mpaka nyumbani.
Kukusamea haimaanishi kwamba Marco uondoke na gari langu. Gari utalipaki, utaondoka nyumbani kwenu na miguu, na kesho asubuhi utawahi ili tuweze kuja kwenda gereji. Marco, ninachotaka ni wewe uweze kufanya kazi, ni ushirikiano wako wa kufanya kazi. Wacha kuangalia vitu vyangu. Najua unataka ukarudishe gari kule ukaanze kuringishia watu kana kwamba ni la kwako. Nakujua vizuri Marco. Fanya kazi. Magari, majumba, kila kitu kinatafutwa.
Lakini Zawadi, mpenzi wangu, hii gari inanirahisishia tu usafiri, yaani nakuwa nawahi asubuhi vizuri kabisa, lakini unapoamka pale mpaka nitembee nifike kwako, muda unakuwa umekwenda. Sio kwamba eti nafika naenda kuringishia watu kwamba nina gari ama nini. Hapana. Zawadi, kama umenisamehe, kwa nini usiniendelee na mimi kama tulivyoanzia? Tuendelee pale tulipoishia. Hakuna haja ya kufanya kama mtu usiyenifahamu ama usiyeniamini bwana.
Hivi unajua nashindwa kukuelewa. Unacholialia hapa ni kitu gani? Gari ni la kwangu na mimi nina maamuzi ya kusema ni kitu gani kifanyike ama kitu gani kisifanyike, si ndio? Ama wewe unataka kulazimisha kuondoka na gari kana kwamba kuna kitu chochote ambacho hata kikiharibika katika gari una uwezo wa kukinunua? Hapana Marco, gari litapakiwa nyumbani kwangu. Nataka niwe naliona gari langu.
Kipindi kile nilikuwa nafanya tu makosa kuweza kukuruhusu kuondoka na gari. Tunaweza kuondoka sasa.
Sawa, hakuna shida, nilikuwa nimesema tu, lakini sikuwa namaanisha. Mwenyekiti amesema hataki kukuona katika soko hili, na kile kitalu ambacho alichokuuzia sasa amekirudisha kwa mtu mwingine, amemuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo kuanzia leo umepigwa marufuku ya kuweza kufika katika soko hili. Pole sana Mage, sijui umekosana nini na mwenyekiti, lakini mwenyekiti ameamua kuchukua maamuzi hayo, na mimi kama msimamizi wa hili soko nasema hauna kitalu chako tena, unaweza kuondoka sasa, usiniletee matatizo.
Sasa naelewa. Yaani mwenyekiti ananifungia biashara yangu, anataka niwe mwizi. Umesikia wewe, sikakutuma kwamba uninyang'anye meza yangu na uweze kumuuzia mtu mwingine. Sawa. Huyu mwenyekiti nadhani anijui, kabeba kichwa chake kikubwa kile kama dunia ya Kalahari. Sasa mimi nitamuonyesha namna ya kukifanyia kazi. Halafu wewe na wewe unatumwaje? Mimi kijana mwenzio natafuta riziki, mnataka mnione mpaka huko naenda kujiuza au naanza wizi?
Mimi hapa nilichofanya ni utekelezaji wa kile ambacho mimi nimeagizwa. Kwa hiyo wewe utaenda kukaa na mwenyekiti muweze kuzungumza yale ambayo mliokuwazana. Sijui umemkwaza nini mwenyekiti. Mage, mimi nimekuambia kaa mbali na mwenyekiti miaka yote. Mwenyekiti akitoa la kwake hakuna mtu wa kuweza kulipingua. Mwenyekiti ndo msimamizi wa kila kitu hapa. Sasa unataka mimi nifanye? Najua kweli ulikuwa unatafuta senti 5, 200, 100, lakini mie nifanyeje? Mikono yangu imefungwa.
Huna cha kufanya, msimamizi wa soko, huna cha kufanya, ushafanya ulichotumwa. Mjumbe hauawi siku zote, lakini nyinyi ndo huwa mnasababishia watu kuwa vile walivyo kwa sababu ya yale matendo yenu ambayo mnayafanya. Kukabidhiwa serikali haimaanishi kwamba wewe ndo uwanyonye watu, utake sasa kuwaua watu, uwanyime watu haki zao eti kwa sababu wanasema ukweli. Nimekuelewa, hakuna shida Skoti, tutaonana wakati mwingine. Endelea salama sokoni na uwe muuzaji bora. Mfadhili wako anategemea kuja hapa Mira, hapa shuleni kwetu, na anataka kufahamu maendeleo yako, lakini pia atataka kufika nyumbani kwenu kuenda kujionea maisha ambayo unayoyaishi. Tafadhali naomba usiniangushe sana. Tumekuwa tukikupatia kila aina ya msaada ambao mfadhili ametaka wewe kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo usije ukaongea kinyume na kile ambacho sisi tutataka uongee. Utakuwa umeikosea shule yetu.
Lakini Madam Clara, sidhani kama kuna kitu ambacho mimi nitaongea cha tofauti, kwa sababu kama ni madaftari napatiwa, nguo za shule uniform napatiwa, mabegi napatiwa. Sasa kuna kitu gani kingine labda unielekeze ni kitu gani ambacho mimi natakiwa kuongea siku mfadhili akija? Nafurahi pia lakini kuweza pia kumwona mfadhili wangu, kwa sababu sijawahi kukutana na mfadhili wangu nikajua ni nani anayenifadhili, ili niweze kumshukuru kwa kazi nzuri anayoifanya.
Sio tu hivyo ambavyo ulivyovitamka, lakini vipo vingi ambavyo inabidi umuonyeshe mfadhili kwamba sisi kama shule tunakusaidia, kwa sababu tulisema ni msichana ambaye usiyejiweza, ikiwemo vitu vya nyumbani vya kwako vya kutumia kama sukari, mchele, mafuta, taa ya kusomea. Najua tujakupatia hivyo vitu, tutakupatia huko baadaye, lakini itabidi uweze kumwambia ama kumworodheshea mfadhili wako. Tafadhali usiangushe shule. Oh, ningesahau jambo, pamoja na pesa za matumizi.
Nawezaje kusema uongo wa kiasi hiko? Ina maana kumbe wewe ulikuwa unapokea pesa nyingi zaidi, alafu ulikuwa unanipatia tu vile vitu vya hapa shuleni, madaftari na uniform. Madam Clara, unajua ni kwa jinsi gani ambavyo nimekuwa nikiteseka? Kama dada yangu hakuuza mtumba wake, maanake mimi nisingepata hata nauli ya kuweza kuja shule. Kumbe kuna pesa za matumizi mlikuwa mnapatiwa na hamnipatii. Sasa nitawezaje kumwongopea msimamizi wangu? Ina maana msaidizi wangu anatakiwa kujua hali yangu ili aweze kujua namna gani ya kuweza kunisaidia.
Kama sio sisi, ungeweza kukutana na huyo msimamizi? Ungeweza kumjua msimamizi wako? Tafadhali usitake kujifanya mjanja sana wewe Mira. Nimeshakwambia hivyo vitu vingine utapatiwa taratibu taratibu, na sio wewe mwenyewe tu ulikuwa unasubiria eti huyu huduma ya mfadhili. Wako watoto wengine wengi. Iwapo wewe tungekupa vitu vyako vyote, Maana yake hao wengine wasingeweza kusaidika. Tafadhali usituulize sisi kama shule kwa nini tumefanya hivyo. Naomba usije ukaniangusha katika swala la mfadhili. Sasa unaniachaje achaje hapa nyumbani? Kwa sababu babangu kila wakati umeondoka hapa hakuna hata senti 5. Umeondoka umeenda mjini hujaacha chochote. Hivyo we baba, pesa urithi umemalizia wapi? Hiyo pesa si tulitakiwa tule sote. Lakini baba ulivyokuwa mbinafsi unakula mwenyewe, unazunguka huku na kule. Na kiwanja umeuza hapa, mimi nakuona. Nakuona kwa macho yangu baba. Ulinipa shilingi ngapi? Hujanipa chochote baba. Kwani unakuwa hivyo lakini? Hata chakula chenyewe huku ndani matatizo. Mpaka tushikane mashati bwana, na wakati kula unataka.
Hivi nikuulize wewe Kasheshe, wewe ni mtoto mdogo? Ni mtoto mdogo wewe. Nikae naanza kukuokotea kama nimeokota naokotea mtoto mdogo. Unatakiwa ukafanye kazi Kasheshe. Tafuta kazi kama wanawake wengine huko ukapate kazi. Ka pesa nimeuza kashamba kadogo tu unataka kukimangosoa. Wakati baba na mama yangu walikuwa wanahangaika kuweza kutafuta ile shamba, wewe ulikuwepo? Kasheshe, usije ukaniletee maruani yako hapa sasa hivi. Umeacha kuvuta bangi zako, sasa unataka kuja kuanza kunisumbua mimi. Mjinga wewe.
Tatizo lako mzee wangu binafsi umekuzidi. Hivi wewe unajua wewe ni mzee? Unajua wewe ni mzee, utakuja kuumwa, utakaa hapo chini na utanihitaji mimi niweze kukusaidia wewe. Unafikiri nitakusaidia tu hivyo? Wewe ni baba yangu lakini una roho mbaya, roho ya ubinafsi baba. Yaani uko radhi ukamnunulie mwanamke huko chakula, ukamnunulie pombe kwa sababu vipo unavyovitaka. Baba nakwambia tena, na akija mtoto mdogo hapa atulei. Nakwambia akija mtoto mdogo nitamfukuza huyo mtoto mdogo na mama yake aliyekuja hapa. We baba, baba gani jamani? Mbona una huruma? Wewe ndio unayenifanya mimi nivute bangi ujue.
Ni wewe siku mama yako alipokuzaa, ni bora ningebadilishana na gunia la viazi, nikala viazi. Nikala viazi, nikala chips kuliko ulivyozaliwa wewe, kwa sababu wewe ni matatizo. Sasa kwa taarifa yako, wacha nikwambie, mimi kama baba yako sina hata senti 5, ndururu moja iliyotobolewa sina. Na kama unafikiri ni pesa ya shamba, ndugu yangu, hiyo pesa ilishaisha kitambo, na ndio maana nilikwenda mjini ili niweze kupata chochote kitu, na huko mjini nilitoka kama tafuta kazi, msichana, wacha kuvuta mabangi, hayatakufikisha mahali popote.
Dadangu, mbona leo umekaa kwa mawazo namna hiyo? Yaani mimi huko nilikotoka na hasira, lakini wewe nimekukuta una hasira zaidi. Nini kimetokea Mage? Kwa sababu mpaka umekaa kwa unyonge namna hii, kitakuwa ni kitu kikubwa.
Mira ndugu yangu, hapa nilipo nina hasira, naweza hata kuua mtu. Lakini namuomba Mungu aweze kunisaidia niweze kuweka hasira zangu zikatulia. Kwa sababu Mira, mimi nitaishi maisha gani? Nitaishi maisha gani mdogo wangu? Hivi unajua nimeenda kule eti nimeambiwa siwezi kuingia. Eti kwa sababu gani? Nimeambiwa eti kwa sababu eti unaweza kuamini eti sijui hata nisemeje, sijui nianzie wapi ndugu yangu. Kule sokoni kule. Sio la mwenyekiti ameuza meza yangu.
Ameuza meza yako? Kwa sababu gani auze meza yako? Umemkosea nini huyo mwenyekiti? Mbona ule baba hana akili? Usitake kuniambia ni ugomvi wako wewe na yule mama Marko ndio umepelekea mwenyekiti akauza meza yako. Eh? Ili linaweza kuwa na ukweli. Mwenyekiti na mama Marko watakuwa na kiki au atakuwa amempatia pesa. Inawezaje tu mwenyekiti akakufukuza katika soko? Anategemea sisi tutaishije hapa nyumbani?
Mdogo wangu nadhani mwenyekiti anijui na huyo mama Marko mwenyewe anijui. Yaani nitakuwa nakula katika kile kibanda chake kila siku. Na kapesa kama uzo nitakachukua. Sasa anataka kujidai mjanja. Yaani anataka kunikomesha. Mimi nitamuonyesha mimi ni zaidi ya hicho anachokifikiria. Mdogo wangu mimi siwezi maisha bila kutafuta chochote kitu. Siwezi mimi kukaa chini kama damia, siwezi. Nimeshazoea kujihangaikia, nikipata 500 ya kwangu, 200 ya kwangu naridhika. Lakini huku mwenyekiti anakonipeleka anatafuta matatizo na mimi.
Pole Damage. Lakini mimi pia na kitu. Nilipokuwa pale shuleni, kumbe kama nilivyokuwa nafikiria kipindi kile, mfadhili wangu anatuma vitu vingi sana mpaka niweza kupewa na pesa matumizi. Lakini hivyo unajua walimu wanazila. Watu wanavyolalamikaga kumbe ni kweli. Mfadhili wangu anakuja na atakuja kutembelea hapa nyumbani kujua ni mahali gani ninapoishi. Nadhani tunaweza kuongea na mfadhili wangu akaweza kukusaidia.
Ndugu yangu, labda uongee naye wewe. Mimi unajua kizungu amnache amnache. Siwezani na kizungu jamani, nitaongea naye kitu gani? Mdogo wangu huyo mfadhili wako kama atanisaidia mimi, Jamani, mimi nitafurahi kwa sababu naona hapa maisha kijijini yameshaanza kuwa magumu, watu wameanza kunipiga vita. Ndugu yangu, hebu tupange kwanza. Yani hapo kama unanipa wazo jipya hivi, kama akili inaanza kukaa sawa.
Wewe mtoto wewe, nani amekufunza kupiga mama yako?
Nyumba mkubwa wewe, nani amekufunza kupiga mama yako? Nini?
Wewe namhitaji yule mtoto, niambie, ulikuwa na mpango gani?
Nisamee mwanangu, nisamee mwanangu, unanitoa roho.
Wanataka kuniua, wanataka kuniua.